Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Wakati timu ya wananchi Da Young African wakisherehekea juu ya kuweza kutambulishwa kwa jezi mpya ambazo watakuwa wakiweza kuzitumia katika mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga wapo katika hatua ya makundi wakiweza kusubiri tarehe rasmi ya kwenda kucheza dhidi ya US Monastir kule nchini Tunisia. Sasa baada ya utambulisho wa jezi hizo, kocha mkuu Nasreddine Nabi ameweza kuzua maswali juu ya mchezaji mpya beki ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African katika dirisha hili dogo. Si mwingine ni bali ni beki wa kimataifa ambaye aliweza kusajiliwa kwenye dirisha dogo. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni MAMADOU, moja kati ya beki ambao ziliweza kutua ndani ya kikosi hicho. Sasa wasiwasi wa kocha Nabi unakuja vipi? Kocha Nabi ameweza kuzungumzia juu ya kiwango ambacho alichokionyesha mchezaji huyo. Kumbuka mchezaji huyo aliweza kupewa nafasi katika mchezo dhidi ya Yanga dhidi ya Rhino Rangers, mchezo wa kombe la FA, ambapo kocha Nabi anasema kwamba Doumbia akupata changamoto ya ushindani kutokana na wapinzani waliocheza nao, lakini anasema kwamba ameona hana utimamu wa mwili, ni mzito kufanya maamuzi na hayuko fiti. Ninampa mechi 5 kuanzia sasa ili aweze kuthibitisha ubora wake. Kwa hiyo Nabi ameweza kumwangalia kabisa na kuona kabisa kweli mchezaji huyu bado hana utimamu, na ndio maana ameweza kumpatia mechi 5 kuweza kuthibitisha, je, ule ubora wake ambao ulikuwa ukiweza kuhadithiwa, je, ni hupo kamili kama ilivyokuwa ikiweza kudaiwa kwamba